Naomba tuweze kuanza kwa ajili ya maombi ibada zetu leo, ikiwa ni siku ya nne ibada ya meza ya Bwana. Watu wa Mungu, nawakaribisheni tena katika ibada hizi, ni kwa utukufu wa mbingu. Wanasema ya kwamba ibada hizi ni Yesu Kristo amenipa, sijajipatia mimi, ni Yesu aliniambia nifanye ibada zake za meza ya Bwana, niweze kupeana mwili wake na damu yake, ni kwa utukufu wake tu. Nawakaribisheni watu wa Nairobi, nawakaribisheni popote pale mlipo, karibuni katika ibada hizi za meza ya Bwana. Nikasema kwamba ikiwa Yesu amenipa madhabahu haya akaipa jina hili, sio mimi, ni yeye. Sio mimi ambaye niko na uwezo wa kufanya ibada za meza ya Bwana, ni Yesu Kristo. Hivyo hivyo tu wanaambia ya kwamba karibuni, karibuni tu msike pamoja nasi ibada hizi za meza ya Bwana. Leo ni siku ya nne ya ibada hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utaweza kufika NairobiAltar madhabahu haya, wewe fika tu, na ikiwa huwezi ukafika madhabahuni hapa, panda gari nenda mpaka Kilifi Mavueni, pata meza ya Bwana kwa madhabahu ya Mavueni ya Pastor Ezekiel, itakusaidia. It is equal power. Inasema kwa ujasiri na inasema kwa nguvu na inasema kwa sauti na inasema kile ambacho Yesu ameniambia kwa masikio yangu ya kwamba madhabahu ni yake ya New Life na madhabahu anayoyajua ni mawili. Kama utafika Mavueni, fika madhabahu haya ya Nairobi, na ikiwa utafika Nairobi, fika ya Mavueni, utasaidika, utapona, utakombolewa vile vile kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukafika Lang'ata Nairobi, civil servants opposite. Fika tu madhabahuni pake hapa, kile ambacho atakufanyia hapa atakufanyia ukifika Mavueni, na kile atakufanyia Mavueni anaweza akakufanyia hapa kwenye madhabahu haya Yesu amenipa ni yake. Hicho ni kinywa chake, sio changu. Iwe utaweza kufika NairobiAltar, madhabahu haya Yesu amenipa, wewe fika tu upate kile Yesu Kristo ameandaa kikusaidia wewe pia, kikuponye wewe vile vile Mavueni. Na ikiwa kuna ingine yoyote ambayo inajiita ya New Life, sio kinywa changu. Yesu Kristo amesema ako Mavueni kwa ibada ya meza ya Bwana siku 12 na ako NairobiAltar, hapa ambapo nimesimama, madhabahu yake haya kwa siku 12 kupeana mwili wake na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utaweza kufika Mavueni, fika Nairobi, na ikiwa utafika Nairobi, fika Mavueni. Hizi ni ibada ambazo katika ratiba ya Mungu kwa madhabahu ya New Life ni ya lazima, sababu kwake ni ya muhimu sana, watu kuhusishwa kwa kunywa damu yake na mwili wake. Ukombozi ni wake aliyofanya, sio mimi, sio Pastor Ezekiel, ni Mungu. Na ikiwa yeye ako na uwezo, ameninena hayo kwa masikio yangu na nikayasikia vizuri, mwanadamu wewe hauwezi ukaniambia hayupo. Yuko kwenye madhabahu haya na yupo kwenye madhabahu ya Mavueni peke yake. Yesu asifiwe sana. Ikiwa utafika NairobiAltar, fika usaidike, ukombolewe, kansa ikuache huru, uwe huru. Na ikiwa utafika Mavueni, ya muhimu sana, fika ukombolewe na Yesu akuweke huru kwa utukufu wake. Yesu asifiwe. Naomba usike nasi tunapoanza ibada zetu kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya masaa, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba mtu wa Mungu usimame popote pale ulipo, simama tukaweze kufungua kwa ajili ya maombi masaa. Yesu, huwezi ukafananisha na chochote. Baba yangu, unatawala, unatawala chini ya jua mfalme. Uliumba au kuumbwa, Baba yangu? Uliumba kwa neno la kinywa chako tu. Yesu wangu, nakushukuru. Ninasema ni asante kwa ajili ya masaa haya na dakika hizi na nukta hizi, Yesu, ambazo umetenga ni kwa ajili, Bwana Yesu, ibada zako hizi, ibada za meza ya Bwana. Bwana Yesu Mfalme, wewe ni Mungu wa maajabu, unatenda ya kutisha, unatenda ya kushangaza Mfalme. Ninakushukuru kwa ajili ya nguvu zako za kipekee.
Ninakushukuru Bwana Yesu kwa uwezo wako na mamlaka yako. Ninasema ni asante Bwana Yesu kwa ajili ya madhabahu haya. Ninakushukuru kwa ajili Bwana Yesu mfalme madhabahu yako Mungu wa uwezo. Yesu wangu kanichagua kama chombo, kanitumia Bwana Yesu ni kwa ajili ya madhabahu yako Baba. Ninasema ni asante kwa ajili ya nguvu zako na mamlaka yako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili Bwana Yesu, wewe waweza yote Baba yangu. Ninasema ni asante mfalme amani, kwa kuwa kimbilio langu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Bwana Yesu. Masaa haya unatawala Bwana Yesu, umejawa na wema na utukufu. Masaa ya Bwana Yesu ukatende kwa watu wako Rabi. Yesu wangu ukitenda kwa utukufu wako, utukufu wa mbingu. Yesu wangu ukiwa unatawala kwenye madhabahu haya. Yesu wangu ukiwa Bwana Yesu unajana unatenda makuu na maajabu. Yesu wangu nakushukuru madhabahuni pako kwa kile ambacho unakifanya Rabi. Unaponya watu wako Bwana Yesu, unafanya ukombozi kwa watu wako kwa damu yako na mwili wako Bwana Yesu, unafanya makuu na mema. Ninakushukuru kwa ajili Bwana Yesu umejawa na uzuri. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa Bwana Yesu umejawa na matendo yako ya ajabu. Yesu wangu ukiwa unatawala na unatenda kwa nguvu zako za kipekee. Ninasema ni asante kwa kuwa Bwana Yesu wewe ni Mungu. Hauwezi ukafananishwa Baba yangu, hauwezi ukalinganishwa na masaa ni yako Bwana Yesu, majira haya yote ni yako Baba. Kile Bwana Yesu ambacho umetenga Bwana Yesu kwenye madhabahu ni wewe. Yesu wangu ukiwa unanitumia tu kama chombo chako Baba, ukatende makuu, ukatende maajabu yako mfalme amani. Ongezeko la nguvu Bwana Yesu ni lako kwenye madhabahu yako Rabi. Ninasema ni asante Bwana Yesu kwa utukufu wako Yesu ni wa ajabu. Yesu wangu umewaponya wengi Bwana Yesu, umewafufua wengi. Yesu wangu ukiwa unafufua Yesu wangu watu wako Baba, ukiwaombea viungo vipya Bwana Yesu katika miili yao, ukiondoa Bwana Yesu ulemavu wote wa kila aina Bwana Yesu, ulemavu wa mifupa, ulemavu Bwana Yesu wa viungo. Yesu wangu ukiwaondolea watu wako na ukiwaponya, uliye mtakatifu mfalme amani, ukiwa unatenda kwa nguvu za kipekee. Baba yangu ninakushukuru, ninakushukuru mfalme amani. Ninasema ni asante kwa kuwa Yesu wangu unatawala Baba. Ninasema ni asante kwa kuwa Bwana Yesu hauwezi ukalinganishwa. Umejawa na utakatifu, umejawa na ukuu mfalme amani. Ninakushukuru ni kwa ajili Bwana Yesu wa matendo yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wako Baba. Kwa Bwana Yesu wameacha madhabahu mengi wafike kwenye madhabahu haya. Bwana Yesu, ongezeko ni lako Bwana Yesu Rabi kwa kila mmoja. Yesu wangu kwa ukifanya madhabahu yako madhabahu yao. Yesu wangu kati ya madhabahu mengi Bwana Yesu chini ya jua. Ukatawala na Yesu wangu ukainuliwa kwa nguvu zako za kipekee. Baba yangu nakushukuru Bwana Yesu, ninakuinua. Mtakatifu Yesu wangu tenda makuu yako Yesu na maajabu. Bwana Yesu ninakushukuru, ninakuinua uliye mtakatifu. Wewe Bwana Yesu ambaye unatenda makuu ni wewe Baba. Sikia kilio cha watu wako masaa ya Bwana Yesu kwenye madhabahu yako. Asante kwa uwepo wako Bwana Yesu, asante kwa mbingu, asante kwa utakatifu Yesu wangu wako ulio wa kipekee. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninasema ukainuliwe zaidi na zaidi Yesu wangu ukitenda makuu na maajabu. Yesu wangu, sikia sauti za watu wako Baba, wanakulilia Bwana Yesu, wanaliitia jina lako, wanakulilia Bwana Yesu, wanakuitia ulio wa kipekee, wanakulilia Bwana Yesu, wanakuitia Baba, wanasema Bwana Yesu Rabi waone mfalme, wajua mioyo yao Bwana Yesu, wajua matarajio yao kwako Yesu wangu kwenye madhabahu ya Bwana Yesu Rabi, wamewacha Bwana Yesu madhabahu mengi Baba, ili waweze kufika kwenye madhabahu yako haya Baba ya uwezo. Uhai Bwana Yesu na nguvu za kipekee. Yesu wangu kawape uhai mfalme amani. Yesu wangu ukaondoa ndoto mbaya kwao Baba, ukawaondolea Yesu wangu vifungo, ni vifungo Bwana Yesu vya nyumbani Bwana Yesu, talaka Bwana Yesu na laana Baba. Yesu wangu ikayeyuke madhabahuni pako. Yesu wangu watu wako wakombolewa wawekwe huru. Ewe Yesu wangu ukiwa unatawala Baba ndani ya mioyo ya Bwana Yesu mfalme amani, wewe ambaye unatazama moyo wa mwanadamu ni wewe Baba. Yesu wangu uachilie nguvu zako na mamlaka yako mfalme amani. Yesu wangu uonaye yote, Yesu wangu Baba, ukaweze kuwatoa mizigo yao mizito. Wengine wamebeba mizigo Bwana Yesu wa familia zao, wengine wamebeba mizigo Bwana Yesu za watu wa mfalme wa familia zao, wengine wamebeba mizigo mizito kwa ajili ya magonjwa. Yesu wangu mili yao Bwana Yesu, wengine wamebebeshwa mizigo Bwana Yesu ya madawa Bwana Yesu, wengine wamefanyika watumwa Baba, ni kwa ajili Bwana Yesu mfalme amani ya maroho mfalme, wengine wamefanyika watumwa Bwana Yesu wa maroho Bwana Yesu imewavaa Baba, ndoto mbaya usiku kila usiku wa manane, watu wako hawapumziki mfalme amani, wengine wamebebeshwa mizigo mizito Bwana Yesu.
Wengine wamebebeshwa Bwana Yesu mfalme amani, wamefanyika hata watumwa Bwana Yesu, ni kwa ajili ya madawa ya kulevya. Wengine wamefanyika Bwana Yesu watumwa Bwana Yesu mfalme amani Baba, ni kwa ajili Bwana Yesu wamefanyika Bwana Yesu mfalme amani. Hawezi akakaa mwanadamu bila kulewa Baba, vileo vyote vya kila aina Bwana Yesu, mitungi ya pombe Bwana Yesu Rabi Yesu wangu, madawa ya kulevya mfalme amani, yote na ukaiondoe kwa utukufu wako Bwana Yesu. Wengine mfalme amani wamebebeshwa mizigo mizito, usherati Bwana Yesu na uzinzi. Yesu wangu bado iwachilie watu wako huru. Yesu wangu wavue Bwana Yesu mizigo mizito. Wengine Bwana Yesu Rabi wanakulilia, ni kwa ajili usiku wa manane Bwana Yesu hawalali, ni kwa ajili Bwana Yesu usiku masaa ikifika usiku, wengine wanaojiuliza maswali mazito Baba, eti sasa giza imeingia nitaenda wapi? Eti sasa usiku umefika Bwana Yesu wataenda wapi Baba? Yesu wangu tazama mioyo ya watu wako Rabi, wafungue Bwana Yesu na vifungo vyote Baba. Maroho inawafaa watu usiku wa manane, wengine wanavaliwa na maroho Bwana Yesu, wanaenda kufanya ajali Bwana Yesu kwa barabara, wengine wanavaliwa Bwana Yesu na maroho Baba, wanaotesha ndoto usiku wa manane, wengine wanaotesha ndoto za wafu, wengine wanaota wanatembea makaburini, wengine wanaota katika chini ya bahari Baba, wengine wanaota wanakula damu za watu na nyama za watu na kunywa damu za watu, wengine Bwana Yesu wanaota Baba wananajisiwa usiku wa manane, wengine wanaota wanaolewa usiku wa manane, na wengine hata wanaoa Baba. Maroho Bwana Yesu mfalme amani, wamefanyika watumwa katika hizo falme, wamefanyika watumwa kwa hayo madhabahu, wamefanyika watumwa nayo maroho haya maroho yote Bwana Yesu masaa haya ninayavua ndani ya Baba, ufalme wa Bwana Yesu ninaushusha chini ya ufalme wako Baba, ni kwenye madhabahu ya Bwana Yesu, wachilie watu wako mfalme amani, watu wako wachilie huru Bwana Yesu mfalme amani, na nawafunika na kivuli chako Baba, ninawawekea ukingo wa moto Yesu wangu uliye mtakatifu Baba, na watenga na yote Bwana Yesu, hizo falme ambazo zimefanya watumwa Yesu wangu nazishusha chini ya nyayo zako Baba, naziangamiza naziteketeza madhabahuni pako uliye mtakatifu, ukiwa unatenda Baba Yesu wangu uliye wa ajabu Bwana Yesu, ndoa zivunjike masaa haya, harusi zote nazivunja kwa utukufu wa mbingu, pete ulizovishwa, necklaces ulizovishwa, tatuu ulizochorwa na ukaweka Bwana Yesu, mfalme watu wako wakawekwa Bwana Yesu kwa maagano, maagano ambayo hawaelewi. Hizo maagano zote nazivunja masaa haya, na ninanena Yesu wangu kwa utukufu wako, ninakanyaga kwa Yesu Kristo madhabahu yako haya, na ninanena kwa mamlaka Yesu Kristo ambayo umenipa na nguvu. Kuna huo ufalme na haya madhabahu yote nayavunja masaa haya, ninatoa watu wako huko walikowekwa. Watu wako hawezi wakapata wala mfalme. Magonjwa ya kizazi imekuwa kwao, imewekwa Yesu Kristo timulia ya kwamba hawezi wakapata wana, wamefanyika tasa. Yesu wangu, maroho inao watu usiku wa manane, na iondoke kwa watu wako kwa utukufu wa mbingu. Ninayavua Bwana Yesu, ninasema Yesu ni asante Yesu, kizazi cha mwanadamu na kiwe na uhai tena. Ndoto mbaya zote ziwachilie watu wako na wawe na uhai. Yesu wangu, viungo vyao vyote vipokee uhai. Yesu wangu, kama amani koo ambazo Bwana Yesu zimeleta matatizo. Yesu, wengine wanaelekea kwa nguo ya kwamba ni kansa za koo, vyakula wanazolishwa na wafu, vyakula na sherehe wanazokula usiku wa manane, na maroho na watu ambao waelewi. Yesu wangu, mfalme wa amani, hizo nyama zote zitapigwa masaa haya, hizo pengo zote na Yesu Kristo mfalme amani nazivua hizo nyama zote zitapigwa masaa haya. Vyakula unazolishwa usiku wa manane, unalishwa kwa ndoto, hauelewi wanaokulisha ni kina nani. Hizo vyakula vyote vitapikwa na mwanadamu aishi. Shida za koo, shida za ulcers, shida za ulcers ambazo zimekula mwanadamu, hauwezi ukakaa bila dawa, eti inaelekea kuwa baba ni kansa ya tumbo. Yesu wangu mtakatifu, ndoto usiku wa manane, maroho inayolisha watu vyakula, wachawi na maroho ya baharini, maroho zote za anga zinazovamia watu wako, ufalme wote wa anga unakujua vyema. Ninasema neno moja tu kwa nguvu ulizonipa na mamlaka. Haleluya! Ninashusha hizo ngome zote na ninaachilia uhai kwenye anga, ninaachilia uhai kwenye bahari, ninaachilia uhai katika makaburi. Yesu wangu, watu wako waachiliwe huru. Ni kwa kweli Mungu wa maajabu.
Unatenda makuu Bwana Yesu, na unatenda ishara. Yesu wangu nakushukuru na kukuinua. Mtakatifu, ninasema ni asante Rabi, zidi kutenda kwa utukufu wako Mfalme. Ponya watu wako Bwana Yesu magonjwa sugu, ondolea watu wako kansa kwa utukufu wako. Ponya watu wako Bwana Yesu Rabi, waondolee ndoto mbaya Bwana Yesu Rabi, ili Yesu wangu akushuhudie kwenye madhabahu haya. Unatenda makuu na unatenda ishara. Waondolee Yesu wangu vifungo vya magonjwa, waondolee Bwana Yesu Rabi, wape jina nzuri. Yesu wangu aliyeitwa mlevi, Yesu wangu mpe jina nzuri, mheshimishe. Aliyeitwa Bwana Yesu, Bwana Yesu ni mraibu wa madawa ya kulevya. Yesu wangu mheshimishe, ukampe jina nzuri. Yesu wangu Rabi, ukiwa unatawala kwenye madhabahu haya, na yote kwao Yesu wangu ikawe ni historia. Yesu wangu ukifuta, Yesu wangu mfalme amani, ukiyafutilia mbali hayo Bwana Yesu, na ukiwaheshimisha mfalme amani, ukawape jina, ukawape jina nzuri. Ninakutusema ni asante na kutukuza mfalme. Yesu wangu jitwalie heshima na utukufu kwenye madhabahu haya. Unatenda makuu, unatenda ishara. Mungu wa uwezo, Yesu wangu ukiwa unatawala. Ninakushukuru na kuabudu rafiki yangu. Ninasema ni asante kwa nguvu zako za kipekee. Tenda, tenda Baba yangu kwa utukufu wako. Waponye kansa Bwana Yesu, wafufue wafu. Yesu wangu mfalme amani la Rabi. Ukiwa Bwana Yesu unatenda, uvimbe ukayeyuke Bwana Yesu mfalme, na Yesu wangu ukatukuke Rabi. Ni kwenye madhabahu yako, madhabahu haya Yesu wangu ulionipa Bwana Yesu, ikiwa ni madhabahu yako Baba yangu, ukinitumia kama chombo Baba yangu, jikweze na ukatende mema. Tenda makuu, tenda ishara, tenda kwa kuwa Bwana Yesu umejawa na wema, umejawa na utukufu Baba yangu, umejawa na ukuu mfalme amani. Yesu wangu tenda kwa utukufu wako. Yesu wangu waponye wazimu Baba. Yesu wangu rejesha akili zao. Yesu wangu ukiondoa Yesu wangu matatizo yote ya kila aina, ponya ndoa za watu wako Baba. Yesu wangu arejeshe mfalme amani, upendo ule wa kwanza Bwana Yesu. Wewe Bwana Yesu ukiponya umeponya kweli. Rabi, ponya ndoa za watu wako, rejesha mume Bwana Yesu Rabi, ondoa mipango ya kando kwa utukufu wa mbingu, heshimisha madhabahu yako Rabi. Yesu wangu uliyenipa nguvu na mamlaka ya kunena na mipango ya kando zaidi, waachilie watu wako Nairobi Bwana Yesu, waachilie ndoa za watu wako Rabi. Bwana Yesu, ndoa zikapone, ndoa ziheshimike Bwana Yesu Rabi, ukiwa Bwana Yesu unatawala Bwana Yesu uliye mtakatifu, ukitenda mema, makuu ni yako na maajabu ni yako. Yesu wangu mfalme amani, asiye na mume ukampe mume. Yesu wangu asiye na mke ukampe mke. Yesu wangu ukawaheshimishe Baba, ukawape ndoa nzuri za heshima. Baba yangu ukiwa unatenda makuu, Nairobi ikapone Baba. Yesu wangu roho Bwana Yesu Rabi, usherati na uzinzi Nairobi nzima Bwana Yesu, hiyo roho naing'oa kwa utukufu wako na mamlaka ulionipa Rabi, naishusha kwenye madhabahu yako Rabi. Wewe Yesu wangu ukiwa unatawala na nguvu zako zikiwa za kipekee Bwana Yesu mfalme amani, Nairobi pone, Nairobi pone, Nairobi pone, kushuhudie wewe Nairobi pone, Kristo amani. Yesu wangu ikiwa ni yako Rabi, mponyaji Yesu wangu ni wewe unayetenda makuu, ishara ni zako. Yesu wangu ponya watu wako kiwango cha ajabu, komboa watu wako Bwana Yesu ndiye mtakatifu, waponye kwa kuwa Yesu wangu umejaa wema na utukufu Bwana Yesu Rabi, waheshimishe watu wako Nairobi, waondolee machungu yote Baba, waheshimishe watu wako Yesu wangu mfalme amani, hata na nyumbani Bwana Yesu, maroho na madhabahu iliyoinuliwa ni kinyume Bwana Yesu na watu wako Rabi, hata na familia zetu Bwana Yesu, ponya watu wako mfalme amani. Maroho mengine Bwana Yesu watu hawaelewi, wanapata pigo Bwana Yesu mfalme amani, hawaelewi Bwana Yesu nyumbani kilichofanya Bwana Yesu Rabi, wanazika kila na wakati, hawawezi wakaelewa Baba ni kwa nini hawana ndoa, hawawezi wakaelewa Bwana Yesu ni kwa nini watoto wakifika kiwango fulani Bwana Yesu wanapotea tu, hawezi wakaelewa Bwana Yesu, hawezi hata wakaelewa Baba magonjwa ya nyumbani Bwana Yesu. Wengine Bwana Yesu wanasema Baba, kwetu kuna kansa, kuna uwezekano mwanadamu akapatikana na kansa. Wengine wanakaa na kusema ya kwamba kwetu kuna ugonjwa wa kisukari, kwetu kuna presha. Wengine wanasema ya kwamba Baba, kwao kuna magonjwa Bwana Yesu ya kifua, Bwana Yesu ndiye mtakatifu, asma ya kifamilia Bwana Yesu. Eti mwanadamu anakaa na kusema ya kwamba mimi nimeishi hapa chini ya jua, lakini najua kuna uwezekano hata kama sio mimi kuwa na kifa na ugonjwa Bwana Yesu wa asma, wanangu wanaweza kupatikana na asma, magonjwa yote Bwana Yesu ya kifamilia, hata kiukoo Bwana Yesu, hiyo roho na ikatikie hapa kwa utukufu wa mbingu, kwa madhabahu yako haya Yesu wangu uliye mtakatifu Rabi, watu wako Bwana Yesu mfalme amani, yeyote Bwana Yesu na popote alipo Bwana Yesu anayehusika pamoja nasi Baba, ni kwenye ibada hizi ya meza ya Bwana. Bwana Yesu uliye mtakatifu, roho iliyo kwao Bwana Yesu, madhabahu iliyo kwao Baba, madhabahu Familia roho inayopiga familia yao, Yesu wangu haitakuwa yake Baba, na ikatanishwe na watu wako Rabi, kwa utukufu wa mbingu. Laana zote zikatike hapo kwa utukufu wa mbingu Baba, kwa yote hiyo laana anayehusika kwenye ibada hizi kwa amani, na yote aliye anajiunganisha na madhabahu ya Rabi, madhabahu ikatike hapo, madhabahu iliyokuwa Baba, madhabahu ya kuzika watu kila mwaka ni kuzika Rabi, makaburi ikafungwe kwa utukufu wa mbingu masaa haya, na Yesu wangu ukiwa na tawala mwenye nguvu zote na mamlaka yote, madhabahu ya nyumbani ya magonjwa ya kansa, madhabahu ya mauti inayomeza watu nyumbani, hata kama ni kansa zilizomeza wangapi katika familia zenu, watu wa Mungu, masaa haya kupitia kwako ambao umejua uzuri wa madhabahu mazuri na ukajipatanisha na madhabahu haya, wewe komboa familia yako kuanzia kwako, kaburi zifungwe, mauti ikatike kuanzia kwako. Hakuna kuzika tena katika ile familia, watu wataishi mpaka uzeeni. Nyota nzuri zitang'aa katika familia yenu. Ikiwa umejipatanisha madhabahu haya ya uhai, uhai utapenya kupitia kwako na upige kwenu. Bwana Yesu, mfalme wa amani, watu wako waishi kwa utukufu wa mbingu. Ondoa maroho ya kansa, kansa inayotafuna familia. Yesu, kuanzia kwa watu wako hawa, Yesu wangu, yote yule anajipatanisha na madhabahu haya, hata ikiwa ni masaa ya Baba, kuanzia kwake Bwana Yesu, hakuna kansa kwa utukufu wa mbingu. Na waliogonjeka kansa katika familia wapone ghafla kwa utukufu wa mbingu. Atakayehusika kwa damu yako hii na mwili wako kupitia kwake mfalme wa amani, Yesu wangu, magonjwa kwa itakuwa ni historia. Aliye na kansa atapona. Bora tumia na utaje huyo mtu ambaye ni mgonjwa na ako nyumbani, mtaje tu, mtaje unapotumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. Mtaje yule mtu, hata kama yuko hospitali, hata kama yuko hali mahututi, hata kama yuko ICU, hata kama huna matumaini kama utampata ukitoka meza ya Bwana, hata kama huna matumaini ya kwamba ukimaliza kutumia damu ya Yesu Kristo, hata ukimtaja hauoni kama utampata akiwa bado yu hai. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu alizonipa na mamlaka masaa haya, unapohusika katika maombi haya tu, hata kabla kutumia damu ya Yesu Kristo kupitia kwako, taja yule mtu tu, mtaje, mtaje masaa haya, na roho inaiachilia kutoka kwa maombi haya itakufikia wewe, na kupitia kwako ukimtaja, roho itafikia yeye, hatapona, hataishi, uhai utapenya kwake kwa jina la Yesu Kristo, hataishi. Ukitumia damu ya Yesu, mtaje yule mwanadamu, hatapona, hataishi kwa jina la Yesu. Masaa haya na achilia nguvu zako Bwana Yesu za uhai. Yesu amenipa nguvu na mamlaka ya kunena na wafu na kuachilia uhai kwa mfu na anafufuka. Baba yangu uliniambia ya kwamba umenipa hizo nguvu na mamlaka ya kunena na aliyekufa na kumpa uhai. Yesu wangu, mfalme wa amani, yeyote yule anahusika nasi katika madhabahu haya, Yesu wangu mfalme, yeyote yule popote pale alipo anayehusika katika damu yako na mwili wako kwenye madhabahu haya, mwenye nguvu zote na mamlaka, chochote alicho nacho, iwe ni mwanadamu mgonjwa, atapona na ataishi kwa nguvu zako Mfalme, kwa kile ambacho umeweka ndani yangu, nguvu na mamlaka juu ya mauti, nguvu na mamlaka juu ya magonjwa, nguvu na mamlaka juu ya ulemavu, nguvu na mamlaka juu ya utawala wote wa giza, nguvu na mamlaka juu ya ndoto mbaya, nguvu na mamlaka juu ya harusi za baharini na falme, nguvu na mamlaka. Yesu, watu wako tena hawataota na walemavu, hawataota wanatembea na wafu, hawataota wanalishwa vyakula. Yesu, utatawala na utatenda jambo jipya. Ni kwa ajili Yesu wangu, wewe ni Mungu wa maajabu, etenda mfalme wa amani. Roho wako atembee, atembee, Atembea, tembea kwa watu wako, atembea, tembea akiachilia uhai, atembea, tembea kwa watu wako, atembea hata kupitia kwa YouTube, atembea, tembea Roho wako, atembea akiponya, atembea akiunganisha mifupa, atembea akiachilia uhai, atembea akiponya, atembea akiregesha, atembea akitenda wema, atembea akiponya, atembea akifufua, atembea akiunganisha, atembea akiachilia uhai, uhai kwenye mifupa, uhai kwenye viungo, uhai katika mifupa, uhai katika uvimbe, uvimbe uyeyuke, uhai kwa walio na kansa, kansa iyeyuke, uhai kwa wanaolemaa, ulemavu uyeyuke, uhai, uhai kwa watu wako Rabi. Kwa kuwa Yesu umejawa na uhai, wachilia uhai wako Mfalme. Kwa kuwa Yesu umejawa na uwezo na mamlaka, Yesu wangu, uhai wako upenye kwa watu wako, uhai upenye kwa watoto, uhai wako wa ajabu Mfalme. Etenda kwa nguvu zako za kipekee, etenda uliye mtakatifu Rabi, tenda uliye wa ajabu Bwana Yesu, uhai kwa viungo vya watu wako, uhai kwa akili za watoto, uhai kwa aliye Bwana Yesu Rabi aliyelemaa kiakili, uhai wako wa ajabu, tenda kwa utukufu wa mbingu, tenda Bwana Yesu kiachilia uhai wako, uhai kwa viungo Rabi, uhai kwa aliye na Bwana Yesu na matatizo ya mapafu, yapate uhai Yesu wangu, uhai kwa aliye Bwana Yesu Rabi na matatizo ya figo, uhai kwa jina la Yesu Kristo, uhai kwa aliye atakufa Rabi, uhai Bwana Yesu afufuke watu wako, uhai kwa kuwa Yesu wangu umejawa na wema, uhai kwa kuwa Bwana Yesu umejawa na utukufu. Mbingu Yesu wangu fahamu amani ni wewe. Yesu wangu nasema ni asante Rabi, wachilia uhai wako Bwana Yesu hata katika biashara za watu wako. Yesu wangu, watu wako wanafanya biashara, uliye mtakatifu, uliye wa ajabu, uhai kwenye mapato ya watu wako. Yesu wangu, watu wako waende kazini, Baba wasio na kazi Yesu wangu, na hata walio na kazi Rabi, Bwana Yesu uliye mtakatifu, ongezeko Bwana Yesu na promotions ni kwa utukufu wako Rabi, ukiwa unatenda kwa jina la Yesu, ukiwa unatenda uliye mtakatifu Bwana Yesu, ukiwa unatenda Rabi, wachilia uhai Bwana Yesu katika biashara za watu wako Bwana Yesu, kazini kwao, ongezeko, ongezeko Rabi Bwana Yesu, ukiwaponya, ukiwaponya kimaisha, ukiwaponya kimapato, ukiwaponya miili zao Rabi, ukiwarejesha heshima Yesu, ukiwa unatawala mfalme uajabu Yesu wangu tenda makuni yako, maajabu ni yako, wakushuhudie, wakushuhudie wewe, ukiwa Yesu wangu ni waajabu, wakushuhudie, wakushuhudie mtakatifu, ikiwa Yesu wangu unatawala, nguvu ni zako na mamlaka ni yako, tawala Baba yangu, kainuliwe na zaidi ukatende kwa nguvu zako. Mungu wa ajabu Yesu, Mungu ambaye umejawa na mamlaka, Mungu Bwana Yesu Rabi, hawezi ukalinganishwa. Tenda, tenda kwa amani Yesu wangu, wafufue watu wako, bubu na Bwana Yesu, na mlemavu atembee Yesu wangu, kanza yeyuke Yesu wangu, ukiondoa uvimbe, Baba yangu mfalme amani, ufufue hata wafu Rabi. Yesu wangu mfalme amani, asante na achilia ulinzi wako katika barabara zote, usafiri wote Bwana Yesu Rabi. Bwana Yesu, uwepo wako ukatawale na nguvu zako zikaenee, ni kwa ajili ya watu wako Mfalme. Wewe ukiwa unatenda kwa nguvu zako, tende na mamlaka. Yesu wangu ukiwa wa ajabu, fufua Bwana Yesu watu wako, fufua Bwana Yesu Rabi biashara za watu wako na zipate uhai Rabi. Yesu wangu ukiachilia nyota yako ikiwa inang'aa kama jua, ikang'ae maeneo kote kote, Lang'ata nzima, Nairobi Baba, Kitengela kote kote Rabi, ni uhai wako Mfalme. Tenda kwa utukufu wa mbingu, tenda uliye mtakatifu Bwana Yesu, tenda kwa kuwa Yesu umejawa na uwezo, umejawa na ukuu, umejawa na mamlaka. Baba yangu ni wewe mtakatifu Yesu, ninakushukuru, ninakuinua Yesu kwa ajili ya watoto. Yesu wangu naachilia kwa amani, Roho wako akatawale watoto wetu, watoto wetu wadogo Baba yangu Yesu wangu, Roho wako akatawale. Umejawa na wema, umejawa na ukuu, ninakushukuru Baba yangu na kuinua. Mtakatifu, mtakatifu Yesu wangu, tenda zaidi, Roho wako akatawale zaidi Bwana Yesu ukatende, ni kwa ajili ya nguvu zako za kipekee Bwana Yesu. Wewe ni Mungu wa maajabu, umejawa na Yesu wangu ishara, umejawa Yesu na kutenda maajabu. Yesu wangu nakushukuru na kuabudu. Mtakatifu Yesu wangu tenda, Mungu unayetawala na kutenda makuu kwa amani. Ninasema ni asante Bwana Yesu, ni kwa ajili ya Baba yangu ni wewe Bwana Yesu unayetenda makuu. Zidi kutenda kwa utukufu wa mbingu, zidi kutenda Baba yangu. Yesu wangu, waponye watu wako, wafufue Baba yangu, wanepee Bwana Yesu uhai katika viungo, katika biashara zao. Bwana Yesu tenda makuu, ishara na miujiza zikiwa ni zako. Umejawa na wema Baba yangu katika ibada hizi za meza ya Bwana. Baba yangu tenda, ni kwa ajili Kristo unatawala. Ibada sio zangu, ibada ni zako Mfalme. Kinywa chako Baba.
Yangu. Mimi ni chombo tu. Yesu wangu azidi kunitumia. Yesu wangu vile Bwana Yesu ambavyo unanielekeza, mimi langu ni kukutii na kukusikia Baba na kufanya kile Bwana Yesu ambacho unaniambia. Nimekutii Bwana Yesu zaidi. Bwana Yesu zidi kunitumia kama chombo chako. Na kushukuru ni mtakatifu na kushukuru kimbilio langu na rafiki. Yesu ni asante, asante. Bwana Yesu, kwa watu wako wafufue Bwana Yesu, warejeshe uhai. Ni kwa ajili ya Mungu. Asante, asante wewe mtakatifu. Baba yangu ni asante. Ibada hizi zako ni ule Bwana Yesu, madhabahu ya Nairobi ni yako. Baba yangu KITENGELA. Yesu ni asante, nikushukuru zaidi na zaidi. Bwana Yesu, walete wengi. Walete Bwana Yesu wengi wakombolewe Nairobi nzima, walete wengi wakombolewe Bwana Yesu Kenya, walete wengi Baba yangu. Yesu wangu ni asante, na kivuli chako na kiandamana watu wako. Rabii, usafiri wote, damu ya Yesu Kristo ikaongoze watu wako, na kivuli chako Bwana Yesu kiwe juu ya kila mmoja mmoja. Kwa kweli Mungu wa maajabu, unayetenda Yesu wangu maajabu, unayetenda ishara ni wewe. Anga ni yako Yesu wangu, mfalme unatawala. Ni asante kwa ajili ya ibada hizi, ni asante kwa ajili ya nyota nzuri mfalme. Yesu wangu zidi kunitumia kama chombo chako, nitumie jinsi upendavyo. Yesu wangu ni mtakatifu. Kwa Bwana Yesu mfalme aliniokota kwenye tope na uchafu wa ulimwengu. Yesu wangu ukanisafisha, ukanipa madhabahu ya madhabahu yako. Baba yangu nakushukuru na kukuinua. Takatifu, tenda makuu. Yesu wangu tenda maajabu, ishara na miujiza ni zako. Tenda ulio mtakatifu, tenda Baba yangu, kwa kweli Mungu. Yesu nasema ni asante, asante, asante Bwana Yesu. Yesu, ninapoanza ibada hizi, Yesu wangu nitumie kama chombo. Yesu wangu, ratiba ni yako, ratiba ni yako yote. Yesu wangu mfalme, napoingia katika kipindi cha mahubiri, Baba yangu ukahubiri ukiwa ndani yangu, ukafundisha ukiwa ndani yangu. Yesu ni wewe mtakatifu, nisiwe peke yangu hata kwa nukta moja. Yesu wangu nitumie kama chombo, ukafundishe wewe. Yesu kwa kweli Mungu. Na ni asante, ni asante, ni asante. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu tunaona kwa mimi. Amen. Amen. Watu wa Mungu, naomba moja kwa moja kwa ajili ya wakati, naomba moja kwa moja kwa ajili ya masaa tukaweze kuingia katika kipindi kingine cha mahubiri. Naomba tuingie katika kipindi kingine cha mahubiri kwa utukufu wa mbingu. Nikawa nasema mimi siwezi nikafungua na kujiambia leo ni huku, nikapewa na mwenye madhabahu ambaye ni Mungu. Leo hii kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha 3, Marko Mtakatifu kifungu cha 3, ambapo Yesu Kristo ni matendo yake tu. Unaweza sifiwe. Fungua nami kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha 3, Marko Mtakatifu kifungu cha 3, Marko Mtakatifu 3 kuanzia mstari wa kwanza tufikie mstari wa 6, na tusome tu pamoja. Tusome pamoja mstari wa kwanza. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akauliza, nani ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake, ukawa mzima tena. Mstari wa 6. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Herode jinsi ya kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Tufikie hapo. Ni ujumbe wa Yesu Kristo, watu wa Mungu, siku ya leo, ambaye husema kwamba yeye ndiye anaelekeza kwa ajili ya utukufu wake tu. Sema kwamba leo hii akanipatia kitabu hicho cha Marko 3, Kaniambia kwamba